Muhadhara mashallah ulipendeza na ulizungumzia makatazo saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Isra, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza makatazo mengi mbalimbali katika sura ile. Niangalie Waislamu wawili watatu hapa, naye ndugu yangu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Naye hapa mmoja hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, anayekutazama hivi sasa alitaka kujua jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Sefu Abdalla Hapsi.
Sefu Abdalla Habsi.
Aiwa.
Wewe ni kijana na leo vijana wamehusiwa usije katembea kwa kudanki yo yo. Vipi, nini usia wako na wewe kwa vijana?
Mimi kusema kweli naweza nikwambia kwamba yani wafatilize yani maadili ya Kiislamu, wasitembee kama vijana wetu wa sasa wakaiga mambo mbalimbali. Wao wanatembea kama vile Mtume alivyoamrisha. Sio vile kwamba unatembea na unadansi inakuwa si vizuri na si maadili ya Kiislamu, kwa sababu mtu kama wewe yani Muislamu alafu ukawa unatembea yani unatembea yani kudunda au kudansi kama vile inakuwa ni haipendezi, yani hata kafiri akikuona au mtu yote akikuona anakuwa pia anafurahi.
Na labda mtazamaji hivi sasa ambaye anatazama angependa kujua nini tatizo kubwa la vijana hapa nchini Omani?
Hapa bwana, tatizo lao kwamba kusema kweli yani kama wanalaika na dunia, wanakuwa ni wanataka ni maisha haraka. Utamkuta ni kijana mmoja hivi fulani akawa anafanya kama vile yani Mwenyezi Mungu apende, yani kuchukua wanawake, kufanya tendo ambalo lazima Mungu apendi. Na mimi napenda ni kuwaomba kwamba ni wasifanye hivyo, wawe warudi kwa Mungu kama vile Mungu anavyotaka yani.
Naam, ni mmoja katika vijana wanaopatikana hapa nchini Omani. Naye hapa al-akhi, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Labda mtazamaji anayekutazama hivi sasa angependa kujua jina lako.
Jina langu mimi ninaitwa Khamis bin Amur bin Khamis Al-Busaidi.
Huyu anaitwa Khamis bin Amur bin Khamis Al-Busaidi.
Asili yangu natoka ziwani Pemba.
Allahu Akbar, asili yake anatoka ziwani Pemba. Na Sheikh Al-Busaidi naona ni ukoo mkubwa kidogo.
Ni ukoo ni mkubwa mashallah, sahaba tuko wengi sana sisi, tunasema ni kama kutu za mbuzi.
Mashaallah. Allahu Akbar.
Tumetawanyika kila pahala, hatuko pahali pamoja.
Naam, Muislamu na mtazamaji hivi ambaye anakutazama hivi sasa angependa kujua nini umestafidi, nini umefaidika kutokana na muhadhara huu wa leo, na nini usia wako kwa wale wanaokutazama hususan vijana.
Hata huko. Naam. Mimi katika mhadhara wa leo mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie Sheikh Nurdin, maanake hakukasir, kazungumzia Qurani moja kwa moja toka mwanzo mpaka mwisho na hadithi hapa na pale. Lakini hii sura aliyozungumza leo, Suratul Isra, ni sura nzito kabisa na ambayo kwamba ina maelezo makubwa kabisa kwa Muislamu. Endapo Waislamu kama alivyosema yule Sheikh, tutakwenda turudi kwenye sura ile, tujaribu kuisoma, tufahamu haya makatazo, basi nafikiri tutakuwa nusu ya imani yetu imetengenea, kwa sababu tutakuwa tumejua mengi. Ukishajua makatazo tena yaliyokubaliwa ni mepesi. Muhimu ujue yaliyokatazwa, yaliyokubaliwa tena, maana kama inasema wama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum fantahu, analokupeni lichukueni, analokataza pale pale, hakuna time ukasema pale pale liwache. Analokupa utalifanya kadiri masitata, kadiri utakavyoweza ulifanye kwa mujibu na kidogo kidogo, lakini analokukataza pale pale. Na haya ni makatazo, haya makatazo haya tuliyojaliwa leo 9 haya, mashallah mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie khair. Na inshallah
Inshallah. Mtazamaji angependa umkumbushe jina lako.
jina langu mimi tena Khamis bin Amur bin Khamis Al-Busaidi kutoka
Khamis, mzee Khamis bin Amur bin Khamis Al-Busaidi ni mzee ambaye wallahi katika maneno yake mimi nimependa, anasema ukijua makatazo, yani ukijua kilichokatazwa basi kile cha halali utakijua. Na huu ndio muhadhara, ukijua kilichokatazwa kile cha halali utakijua. Niko na mzee wangu mzee Khamisi. Tuseme ya kwamba kutoka katika msikiti huu mkubwa kabisa, msikiti wa Abi Bilal hapa Maskati nchini Omani, tuseme kuna msemo wetu, cameraman wangu Omar Bakari Almasi anapenda sana msemo huu na muhimiza katika hili. Omar Bakari Almasi, angalie mkono mzee na mkono wa ndugu yangu Masawe hapa jinsi ulivyokuwa. Maana hapa Omani wana msemo wao wanasema mkono kwa mkono mpaka peponi. Ni Abdullahi Abdurrahman Masawe kutoka Maskati nchini Omani.
inshallah. Amin, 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 amin. Asante.